Katibu mkuu ameshalizungumza vya kutosha, Afisa Nzami naye kazungumza vya kutosha. Madhumuni yetu ndiyo hayo. Lakini leo tumeamua kwa makusudi kwamba tuje tumejenga utamaduni huu kwa kila tunapofanya shughuli hizi, kwa sababu Wizara ya Kilimo mandate yetu sisi tunaifahamu, lakini tunafahamu na mandate ya kila taasisi. Sote ni taasisi za serikali na tuna wajibu la jambo la serikali lolote linalofanywa na wizara yoyote. Maana yake endapo halitofanikiwa, athari hazitamkuta mwenye sekta husika na badala yake ni athari kwa wote. Kwa mfano, endapo wananchi wa Pemba hawatapata maji, ikiwa kuna uzembe, basi dhambi hiyo itatukumba sote, kwa sababu sisi tunakaa vikao, tunajadiliana kwa nini mwenzetu kama tunaona kwamba kuna kitu ni uzembe, tusiweze kukaa naye tukamwambia ufanye marekebisho. Lakini vile vile kama ni athari ambazo zimetokana na kukosekana jambo ambalo liko nje ya uwezo wa watendaji, ikilaumiwa serikali, wakilaumiwa wao italaumiwa serikali, na serikali itakuwa na sisi tuwana serikali, kwa maana kwamba shida hiyo na malalamiko hayo yatakotokea kwa wananchi yatatukumba sote kwa pamoja. Kwa hiyo sisi Wizara ya Kilimo tumeliona, ingawaje na wizara nyingine wote kila mmoja analiona. Sasa kwa nasaba wa shughuli ambayo tunataka kuifanya, hii ni shughuli kama alivyosema Katibu Mkuu kwamba tunakwenda kuazimisha tukio la kimataifa duniani lote lina siku hii imechaguliwa rasmi ni siku ya chakula duniani. Na sisi kwa muonekano wa shughuli hii, kwa sababu inafanywa inaazimishwa hapa kisiwani Pemba, na ndio utaratibu wa wizara ya maelekezo ya serikali kwamba imeelekezwa kwamba siku ya chakula duniani, siku ya kilimo nane nane, siku ya kilimo nane nane, sherehe za kilimo nane nane zile zifanyike Unguja. Tungetamani kwamba wakati zinafanyika Unguja na Pemba kuna shughuli zinaendelea. Na hata wenzetu Tanzania bara tunaona kila mkoa, kila kanda wana shughuli wanazifanya. Lakini sisi kutokana na mazingira yetu na bajeti zetu na ufinyu wa mambo mengine tunalazimika kwamba tumechagua, tumekubaliana kwamba ile siku ya kilimo nane nane ifanyike Unguja, siku ya chakula duniani ifanyike kisiwani Pemba. Kwa hiyo maeneo haya tengefu, serikali ya awamu iliyopita ilitenga maeneo haya kwamba ni maeneo tengefu kwa ajili ya shughuli hizo. Sasa na inaendelea kuboreka katika kuona kwamba muonekano huo ndio tamaduni tunaenda nao. Sherehe hizi zilikuwa zimeshaachwa kidogo, lakini kwetu sisi tunayo faraja kubwa kwamba tulianza kupractice kwa mazingira kama aliyosema Katibu Mkuu, lakini lazima tukubali na tutamke hadharani kwa mara nyingine tena kwamba tunashukuru sana wakuu wa mikoa wa Pemba, maafisa wadhamini kwa maana wizara zote za nani, wizara zote Pemba kwa ushirikiano wenu, lakini pamoja na kujitoa kwenu tukafanikisha jambo hili. Kwa kweli sifa zile hazikuwa za Wizara ya Kilimo, zilikuwa zetu sote, tulifanikisha kwa ufanisi mkubwa. Kama Katibu Mkuu alivyosema juzi tulipokuwa Unguja, tulikwenda tukawashajisha wenzetu kwamba tufanye hizi shughuli kwa pamoja. Sema kwa mfano, sisi tumeshawaita watu, wakija sisi tutawapangaje? Tutawasimamiaje? Usalama wao ukoje? Hatuwezi sisi tukafanya, sisi hatuna instrument ya ulinzi. Maana yake tuwapate wenzetu ambao wana dhamana ya kulinda usalama wa watu na mali zao, lazima tuwapate. Tunaweka vitu vya watu chungu mzima hapa, sisi uwezo wa kuwalinda hatuna. Maana yake nyinyi tawala za mikoa hatatusaidia katika kuona kwamba jambo hili. Lakini leo kuna matukio ya uzalishaji yanaweza kujitokeza hapa, sisi hatuwezi kuyaona ila tukayatafsiri vizuri. Serikali imeweka watu wanaoweza kuyachambua kwa uzuri wake, kwa ufanisi wake inavyotakiwa ifanyike, lazima wawepo. Lakini leo mkusanyiko ni mkubwa, watu wanaweza kupata ugonjwa. Sisi Wizara ya Kilimo tutawahendo vipi watu ambao pengine ukitokea matatizo kama Wizara ya Afya lazima wawepo. Kutakuwa na taka nyingi zitamwagwa hapa. Sisi Wizara ya Kilimo hatuna madustbin wala hatuna magari ya kuzolea taka. Maana yake tawala za mikoa kwa maana manispaa, halmashauri zetu ziweze kushiriki kikamilifu. Na kwa bahati nzuri hakuna sekta hata moja ambayo haiguswi na jambo hili.
Leo umeme ukizima hapa, shughuli zote haziwezi kufanyika kwa sababu umeme haupo. Lakini maji hayatoki, hayawezi kufanyika shughuli kama maji hakuna maji katika eneo hili. Tunataka maji kuanzia sasa hivi. Tunawaomba wenzetu wanaoshughulika na maji wanaendelea kutusaidia kwa kule Unguja. Tunashukuru, hatukuwa na risiti yoyote ambayo tuliletewa sisi tulipe maji. Maji yaliweza kutumika wakati wote tukasema. Kwa hiyo wote tuliokuwepo Wizara ya Elimu, wanafunzi wetu watakuwepo wengi. Maanake lazima miongozo ya kielimu yaweze kupatikana na walimu wao watusaidie namna ya kuweka katika. Kwa hiyo nimezungumza taasisi chache, lakini kwa maana kwamba natoa mifano, lakini wote kwa ujumla ni kwamba kila taasisi tuna wajibu kuweza kuona kwamba jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo tuwashukuru kwamba mmekuja na mmetumia muda kuja kuungana na sisi. Wasimamizi wa shughuli za serikali, ofisi ya makamu wa pili wa rais, wao lazima shughuli za serikali zote wana wajibu kuona kwamba zinafanikiwa. Kwa hiyo sasa wananchi wa kisiwa cha Pemba ni zamu yao. Wenzao Unguja tumewaona namna walivyofaidika. Sasa ni zamu ya Wapemba kwenye maeneo haya, na Waunguja pia watakuja hapa na Wabara watakuja, lakini tukio liko Pemba. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wito na kidhamira ya kikao hichi sasa huku ni mwendelezo sasa wa maandalizi ya siku ya chakula duniani ambao tunatarajia ifanyike mwezi Oktoba kuanzia tarehe 10 tufikie tarehe 16 tukijaliwa. Bajeti ya afisa nzami nikaisema hiyo anaoitegemea, projection budget ndio hiyo, lakini bajeti hii sisi hatuilazimishi kwamba iingie kwenye akaunti yetu ndio iweze iwe ku implemented. Hapana. Tunachokisema ni kwamba kila taasisi izunguke katika eneo au isikilize changamoto mdhamini atakazozitoa au mahitaji yanayohitajika. Tutizame nani anaweza kuchukua lipi akafanya na yupi atasema nini au atatuelekeza wapi la kwenda kufanikisha. Sio lazima kwamba lazima utoe wewe. Hapana.